Touch, release and attack ya kocha wa Kijerumani imeonekana. Watoto wametafuta magoli, walikuwa na uwezo wakafunga hata tano. Baada ya kushinda sasa wakaanza kutuburudisha. Na timu ya Yanga sasa hivi inaweza ikacheza dakika 120, inaweza ikacheza dakika 160. Sijui tumeelewana. Ni timu ambayo mpira unaisha, sisi mashabiki tunatamani mpira uendelee. Kwa hiyo kikubwa tunachosema mashabiki wa Yanga Africa, mechi ya mwisho itakuwa Benjamin Mkapa. Tuna uwezo wa kujaza huu uwanja. Sisi wengine tulikuwa nje ya nchi, tumetua tukaja uwanjani ni kwa sababu ya mapenzi ya timu. Huwezi ukabadilisha timu hata siku moja.
Ukiachana na Young Africans, kesho Simba anacheza. Wewe ni mtani wa Simba, nini unazungumza kuelekea mechi hiyo na kutazama?
Inapokuja mechi ya kimataifa wanasema huwa kunakuwa kuna point kama timu zikiwa zinafuzu timu nyingi. Tuliona tuliposhinda robo finali kipindi kile. Kwa hiyo sisi tunachoamini tunawatakia kila la heri. Utani wa Simba na Yanga utabaki ukiwa huku nje. Kwanza huko kimataifa tunagombania vikombe tofauti. Itakuwa tu na hila ukiacha sasa mwenye nongo mimi namwacha msemaji wangu wabaki nao.
Tumalizie kwenye hili wengine walikuwa wamekata tamaa kabisa. Michezo miwili mitatu na pointi moja. Leo
Si tunahitaji ushindi ili tufuzu. Na kwa Yanga inawezekana. Yanga ndio timu ambayo inaweza ikapindua meza. Nadhani mliona tulifungwa goli 3 na Belouizdad, tukaja huku tukampiga 4. Mazembe aliponea chupuchupu kwao, leo amekula goli 3. Inshallah tunaomba tutaenda kule wapi Mauritius, naamini tutafanya vizuri, alafu tutakuja tutamaliza. Hii ndio daa Yanga Africa na sisi ndio wenyeji.
Ulaya sasa Young Africans kama ulivyoiona leo imecheza na unamuona kocha Sead Ramovic anavyofanya kikosi chake. Tunasimamisha ligi mpaka mwezi wa 3 tarehe 1. Unatamani ligi inaporejea mkutane na watani Simba?
Kwa sababu mimi Simba hata kesho. Simba ya nani ya Ateba? Hata kesho. Yaani nani na striker ambaye amecheza sijui mechi 10 ana goli 5, alafu kuna Dube amecheza mechi 3 ana goli 5 ana assist. Nyinyi mmeona Dube leo anapocheza.